Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, kupitia hapa Khairo TV, hakika leo ni siku nyingine tena katika mwendelezo wa kutafsiri majina ya watoto wa Kiislamu herufi baada ya herufi, na leo tutatafsiri majina ya watoto wa kike ambayo yanaanzia na herufi I na maana zake. Katika video iliyopita tulitafsiri majina ya watoto wa kiume yanaanzia na herufi I na maana zake. Mpenzi mtazamaji, kabla ya yote ni kuombe usisahau kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pia kufanya istighfari kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mwisho mwema. Mpenzi mtazamaji, ni kuombe pia usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata video zote zinazokuja kupitia hapa Khairo TV. Mpenzi mtazamaji, na moja kwa moja tukianza na jina hili la Ibtihaj. Ibtihaj maana yake ni furaha na bashasha. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Ibtisam. Jina hili la Ibtisam ni jina maarufu sana na maana yake ni tabasamu. Jina lingine ni jina la Ikhlas. Jina hili la Ikhlas maana yake uaminifu au uchaji Mungu. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Iffa. Jina hili la Iffa maana yake ni usafi, tabia, heshima. Usafi wa tabia, heshima. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Iman. Jina hili la Iman maana yake imani, kuamini. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Izza. Jina hili la Izza maana yake ni heshima, fahari. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Ilham. Jina hili la Ilham maana yake ni uvuvio wa kiroho. Jina lingine ni jina la Irtiqa. Jina hili la Irtiqa maana yake maendeleo, kuinuka. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Ifaf. Ifaf maana yake ni kujiepusha na maovu. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Irtifa. Maana yake jina hili la Irtifa maana yake kupandishwa daraja. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Imana. Jina hili la Imana maana yake ni uadilifu. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Ibtidaa. Jina hili la Ibtidaa maana yake mwanzo au chanzo. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Ishraq. Jina hili la Ishraq maana yake nuru ya alfajiri. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Inaya. Jina hili la Inaya maana yake ni neema, rehma za Mungu. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Imaniya. Jina hili la Imania maana yake wa kiimani. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Ifkar. Jina hili la Ifkar maana yake mawazo au tafakuri. Jina lingine ni jina la Ismat. Jina hili la Ismat maana yake ni usafi, kutofanya maovu, kutofanya dhambi. Jina lingine ni jina la Iqra. Jina hili la Iqra maana yake ni soma. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Ibtikar. Jina hili la Ibtikar maana yake ni ubunifu, uvumbuzi. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Ibada. Jina hili la Ibada maana yake ni kumwabudu Allah. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Intiqa. Jina hili la Intiqa maana yake mwenye kuchaguliwa.
Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Istibshar. Istibshar, jina hili maana yake kuwa na matumaini. Jina lingine ni jina la Irham. Jina hili la Irham maana yake huruma, rehema. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Istiraha. Jina hili la istiraha maana yake mapumziko, utulivu. Jina lingine ni jina la Istiqama. Jina la Istiqama maana yake uadilifu, kusimama na haki. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Iba. Jina hili la Iba maana yake ni kukataa kwa heshima. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Ijla. Jina hili la Ijlal maana yake ni kuheshimu sana. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Inshirah. Jina hili la Inshirah maana yake faraja ya moyo, utulivu. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Ithar. Jina hili maana yake ni kujitolea kwa wengine. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Isfira. Jina hili la Isfira maana yake utulivu wa roho. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Idrak. Jina hili la Idraka maana yake uelewa wa kipekee. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Ibtisar. Jina hili la Ibtisar maana yake ni kucheka kwa adabu. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Insha. Jina hili la Insha maana yake ni ujenzi au kujenga au kuanzisha. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Irsalia. Jina hili la Irsalia maana yake maadili ya kutumwa. Jina lingine ni jina la Irwa. Jina hili la Irwa maana yake ni kunywesha, kuleta utulivu. Jina lingine ni jina la Ibtidal. Jina hili la Ibtidali maana yake ni kuacha maovu, kubadilika kwa mema. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Itminan. Jina hili la Itminan maana yake ni utulivu wa moyo na amani ya ndani ya moyo. Jina lingine ni jina la Iklil. Jina hili la Iklil maana yake taji, mapambo ya kichwa, mapambo ya kichwani. Jina lingine ni jina la Imanat. Jina hili maana yake ni uaminifu, uadilifu. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Izdihar. Jina hili la Izdihar maana yake ni ustawi, mafanikio, kuchanua. Jina lingine ni jina la Islah. Maana ya jina hili la Islah maana yake ni suruhu, ni suluhu. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Iblagh. Jina hili la Iblagh maana yake ni kuwasilisha. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Irtibat. Jina hili la Irtibat maana yake ni uhusiano, muunganiko. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Iftinan. Jina hili la Iftinan maana yake kuvutiwa, ushawishi mzuri. Jina lingine ni jina la Ijaza. Jina hili la Ijaza maana yake ni ruhusa, idhni ya kielimu, idhni ya kielimu. Jina lingine ni jina la Ijaba. Ijaba maana yake kujibiwa dua au mtu mwenye kujibiwa dua. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Istibraq. Jina hili la Istibraq maana yake ni hariri ya peponi.
Ni hariri ya peponi. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Ibriza. Jina hili la Ibriza maana yake ni dhahabu safi, kitu cha thamani. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina hili la Ittifaq, maana yake ni makubaliano ya amani. Ittifaq, jina hili makubaliano ya amani. Mpenzi mtazamaji, kufikia hapa ndio mwisho wa majina haya 50 ya watoto wa kike wa Kiislamu ambayo yanaanzia na herufi I na maana zake. Mpenzi mtazamaji, tukutane tena katika video nyingine katika mwendelezo wa herufi zingine za majina ya tafsiri ya watoto ya Kiislamu, herufi baada ya herufi, kwa uwezo wa Allah. Mpenzi mtazamaji, ni kuombe usisahau kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pia kufanya istighfar, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mwisho mema. Mpenzi mtazamaji, ni kuombe pia usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata video zote zinazokuja kupitia hapa Khairo TV. Mpenzi mtazamaji, kufikia hapa niseme wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Uhibbukum bila hudud fi amanillah.